Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya Story Kitaa, mimi naitwa Uncle 5 na nikidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar. Moja kwa moja tukiangazia taarifa ambayo inazidi kuchukua sura mpya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni kuhusiana na mwana michezo maarufu ambaye amekuwa akifanya vyema katika tasnia yake ya kutangaza vyema soka hapa nchini Tanzania, Haji Sunday Manara kuweza kuomba radhi mara baada ya kitendo alichoweza kukifanya katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam. Haji Sunday Manara amekuwa akijizolea umaarufu mkubwa kutokana na tasnia yake ya michezo ambayo imekuwa ikimpa matangazo mbalimbali ya kuweza kupata pesa za kila siku pamoja na kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanyia kazi. Mfano mzuri, Haji Sunday Manara ameweza kuhamasisha soka la Tanzania, watu wengi kulipenda kutokana na aina yake ya kuweza kuisemea klabu zake ambazo amekuwa akiziongoza. Mfano, alipokuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sport Club, Haji Sunday Manara tulimshuhudia akifanya press conference na kujaza watu ambao waliweza kufurika katika michezo mbalimbali ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Haji Sunday Manara kwenye nyakati tofauti tofauti tumemshuhudia pia akipitia katika changamoto mbalimbali, ambapo ni pamoja na kuweza kupewa makaripio pamoja na kupigwa faini pamoja na kuweza kufungiwa kabisa kujihusisha na soka mara baada ya kuweza kukata rufaa miaka kadhaa iliyopita kutokana na matamshi na maneno mabaya ambayo amekuwa akiyatoa wakati akipata nafasi kwenye majukwaa ya habari, jambo ambalo linampelekea Haji Sunday Manara kuweza kufanya hivyo ni kutokana na hurka pamoja na mtazamo ambao wanakuwa nao muda huo ndio ambao unampelekea kuweza kuzua utata juu yake. Na nyakati nyingine Haji Sunday Manara amekuwa akihusishwa na masuala mbalimbali ambayo yamekuwa ni matamshi yale yale maovu au mabovu ambayo yamekuwa akilenga kumdhoofisha mtu kiasi kwamba mtu huyu ambaye anadhoofishwa anaenda kuchukua hatua stahiki, na Haji Sunday Manara muda mwingine amejikuta akibaki salama. Haji Sunday Manara ambaye siku ya juzi alikuwa katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam katika mchezo wa mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League kati ya Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prison, alisikika akitoa maneno ya kejeli dhidi ya msimamizi wa gari wa jeshi hilo la magereza walipotaka kuondoka kutoka uwanjani, ambapo Haji Sunday Manara alikuwa akihojiwa na waandishi wa habari. Mambo mbalimbali ambao walikuwa kimhoji ni kuhusiana na kuweza kuonekana akiwa karibu na Engineer Hersi Said, wakati waandishi pamoja na watu mbalimbali wanafahamu kwamba Haji Sunday Manara pamoja na Engineer Hersi Said hazi hivi. Watu walitaka kujua hilo ambalo liliweza kutokea, lakini Haji Sunday Manara alipoambiwa aweze kupisha eneo hilo aliweza kutoa maneno makali dhidi ya kiongozi huyo wa jeshi hilo la magereza. Mara baada ya video ile kuweza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hatimaye Haji Sunday Manara aliweza kukiri na kuweza kuomba radhi kwa Watanzania pamoja na jeshi hilo la magereza kutokana na kitendo ambacho aliweza kukifanya, na jeshi hilo likitoa kauli nzito na kisema kwamba haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye atatumika vibaya kwa ajili ya kuchafua jeshi hilo la magereza kutokana na taratibu na sheria ambazo zipo. Wapo tayari kuweza kutoa onyo kali kwa mtu yoyote atakayehusishwa kwa vitendo kama hivyo ambavyo Haji Sunday Manara alikwisha kuweza kuvifanya. Hii ni Story Kitaa, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Tuna story nyingi ambazo tumekuandalia kwenye package mbalimbali kuhusiana na yale yote yanayohusu habari za kimichezo. Mimi naitwa Uncle 5 na nikidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar. Sina